Hatakuacha. Upitiwapo katika moto hautakuchoma, maana anakupenda. Haleluya. Mwambie jirani, huyu Yesu ananipenda.
Huyu Yesu ananipenda.
Siku ya Jumatatu tulitoka mahali hapa tukaenda upande wa Nairobi kutafuta chuma za kukoroga. Jina la Yesu liabudiwe. Nilipofika mahali hapa, nilipotoka mahali hapa siku ya Jumapili, nikawa kwa nyumba, nikaomba, nikaenda kwa kitanda. Nilipofika kwa kitanda, ninalala 130 minutes, ninaamuka, ninakalia kitanda. Haleluya. Nalala nusu saa, naamuka, nakalia kitanda. Nikaulizwa na mama watoto, akaniuliza, je, ni nini inaendelea? Kwa nini ulali? Ninamwambia safari ya kesho sielewi. Haleluya. Safari ya kesho sielewi. Jina la Yesu liabudiwe. Nikafanya hivyo mpaka asubuhi. Asubuhi ilipofika nikaomba na tukatoka. Jambo moja ambalo ninalojua, Mungu hawezi wacha watoto wake. Haleluya. Hata adui akipanga maovu haitafanikiwa. Tulipoondoka mahali hapa na Francis na Victor na Karanja na Lista, tukaondoka tukafika mahali penye tulikuwa tumeambiwa tukutanie. Tulikuwa tumeenda upande wa High Ridge, tukafika mahali hapo tukaambiwa tukae kwa petrol station tunakujiwa. Mwindi akasema iwe iko fika. Tukamwambia Lista, akamwambia ndio sisi tumefika. Tukafika, akasema mimi natumana. Wakati huyo mtu alikuja akakuta mwanaume vile alivyokuja ili atupeleke kwa hardware, akakuta tuko wanaume ngapi? 5. Akasema only the gate pass ni ya watu ngapi? Na pesa zetu ndio unataka. Na gate pass inataka watu wawili. Na tumebeba 300,000 iko kwa mfuko. Bwana pe sifa. Okay, na nilikuwa nimeomba Mungu akanihakikishia niko pamoja nanyi, huna wasiwasi yeyote. Tukaondoka, akatuambia lazima tu wawe watu wawili. Mwania akamwambia huyo jamaa, lakini ametetemeka, ametuona na akatetemeka. Ametetemeka tayari. Akasema hao watu ni watatu, ni watano. Wakuje, mmesema aje? Bana wache, lazima wakuje tu wawili peke yake. No problem, tukaondoka. Tukatoka mimi, Mwania na Karanja na Francis na Victor, nao wakabaki, tukawawacha. Alikuwa anasema twende miguu, tukamwambia tuwezi enda miguu na tuko na gari. Nikamwambia Lista, akamwambia mimi sijui kuendesha gari. Huyu jamaa naye pia hajui kuendesha gari, mwenye anajua kuendesha gari ni huyu tu mmoja peke yake. Akasema ni sawa, you can go. Tukaondoka mimi na Karanja na Mwania na huyo jamaa kwa gari. Tulipofika mahali akatuambia kwamba site ndio hii. Mahali hapa ndio tunachukua, hapa ndio tunarudi. Tukamwambia basi tuingie ndani mahali kwa penye site iko ya kutoa penye mna hizo vitu ziko hardware. Akasema wacha tutafute mahali tutapark gari. Hallelujah. Tukateremka mahali, anatuteremka Karura Forest. Tukaenda, mimi nimejua A to Z ile inatendeka. Hallelujah. Tunaongea lakini ndani ninaomba. Maana yule alitukujia nilimwakata alituambia pole sana kuwakalisha. Unajua kuhusu wa kulala ABCD, nikamwambia hata sisi wengine wetu tumelala kazi, ndio tumetokea kazi asubuhi hii. Kama mimi nimelala job, ndio nimetokea kazi saa hii. Sasa amechanganyikiwa. Huyu amelala kazi wapi? Tukaondoka tukafika mahali tunye tulifika, tukasimamisha gari, gari nyingine ikakuja personal, ikakuja ikasimama. Akatuambia, akachoka mmoja, huyo jamaa mmoja akatoka kwa gari, akasema tuingie kwa ile gari. Hiyo gari iko na muhindi na iko na wanaume wengine. Nikashuka, tuliposhuka nikamwambia Mwania, wewe ingia hiyo gari. Mimi nikabaki nikarudi kwa yetu. Haleluya. Mwania akaenda na hiyo yao na mimi niko kwa nyuma na niko na nyuma. Mwenye tulikuwa naye akauliza, nyinyi ni Wakamba? Kauliza sasa mimi na Karanja, nyinyi ni Wakamba? Nikamwambia sisi ni Wakenya. Bwana apewe sifa. Nikamwambia sisi ni wa Kenya. Sisi si Wakamba, sisi ni Wakenya. Tukaenda mahali tulikuwa sema, unajua hata polisi wamepaka hapa, wakipata tumepaka hapa gari hapa, watu wanaweza itana asema aulize kwa nini gari imepakiwa hapa, kwa na hii parking si yetu, si huko kwetu. Nikamwambia hata polisi wakikuja haina shida, maana hata mimi ni polisi wa Kiganjo Police Station. Hata mimi ni askari wa Kiganjo Police Station. Sasa tukaanza kwenda, niliona akatoa simu akafanya namna hii, ni message ilikuwa inatumiwa wale wako kwa ile gari ya mbele na Mwania. Na mjue huyu ako nyuma ni askari. Bwana pe sifa. Na mjue mwenye ako nyuma wenyewe wana wewe uone mimi nakaa soja. Bwana pe sifa. Aliye nyuma ni askari. Ni askari yule mwenye ako yuko nyuma. Naye ananiangalia anasema, nikamwambia hata mimi nimelala kazi. Akaniuliza wewe ndio pastor? Nikamwambia mimi si pastor. Wewe ndio pastor? Nikamwambia hapana, mimi si pastor, nashiriki na hawa.
Si nimekuambia mimi ni askari wa kutoka Kiganjo Police Station. Bwana apewe sifa, mimi si pastor. Tukaenda, tulipofika mahali pale wakatupeleka kwa parking nyingine. Nikauliza jamaa, sasa mahali mnatupeleka, mahali tunaenda sasa ni wapi? Kwani biashara hii inafanyikia wapi? Hadi iko dunia gani? Bwana apewe sifa. Akaniambia hapana, labda tunatafuta mahali penye tunapaka gari mahali pazuri, na mwenye mwindi anatafuta mahali atapaka gari vizuri. Nia yao ilikuwa tuingie kwa hiyo gari, tupuliziwe, tulale. Na unasikia tumepelekwa wapi? Pande ya Karura Forest huko Karura. Na hatustuki, hapana. Inaendelea, anaambia Karanja twende. Maana anajua hii gari iko na soja. Na ile koti nimevaa ilikuwa imebeba pesa. Sasa unajua ile koti umevaa imebeba pesa na hapa pamekaa namna gani? Sasa maana hii mtu imejua hii ni askari. Haleluya. Anakuuliza we ni pastor, umemwambia we si pastor. Jina la Yesu abudiwe. Ni kushiriki, unashiriki na hawa. Ikafika mahali Biblia inasema Ibrahimu akaulizwa, na huyu Sara ni nani kwako? Haleluya. Akasema huyu, this is my sister. Haleluya. Wewe. Jina la Yesu liabudiwe. Maana kama Ibrahimu angelisema huyu ni mke wangu, angeliuawa. Bwana apewe sifa. Kama angelisema Sara ni mke wake, angeliuawa. Akasema Mungu akampea wisdom, maana alikuwa mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu, Bwana akasema ya kwamba hautafikiria la kusema, ataleta neno ndani yako ambalo utakalolisema mbele ya wanadamu. Nikamwambia mimi si pastor, ninashiriki na hawa. Haleluya. Mimi nimekuambia mimi ni askari. Jina la Yesu abudiwe. Tukaondoka, endelea mahali tulifika, maana wamechanganyikiwa. Wakaanza kuongea, gari ikasimamishwa parking mahali, nikashuka. Nikawacha Karanja kwa gari, mimi nikashuka. Yule jamaa mwingine naye akashuka. Bado amewatumia SMS na mjue hii ni askari. Hii ni askari. Haleluya. Kweli Mungu alituokoa hiyo siku. Na niliandikia message niliwaambia tumeokoka pamoja na pesa. Bwana asifiwe. Tuliokoka pamoja, hata pesa zikaokoka. Ama sikuokoka? Maana kama singeokoka mngesikia watu wanaume wawili wamepatikania Karura Forest hawaeleweki. Aidha wameuawa ama wamewekewa dawa na wasikii hawaeleweki. Bwana apewe sifa. Nilipoenda kwa gari akatuambia kwamba tu, akatoa kitabu anasema ni invoice anaandika. Akauliza Mwania, hii ndio list yenye uliandika, hebu ikague vizuri. List akashika ile akaanza kuangalia, akakuta kwa ile invoice ni ile tu ya list peke yake, haijawahi andikiwa mtu mwingine. Okay, list akamwambia ni hiyo. Akasema sasa mlete pesa hapa saa hii, ulete pesa unipee pesa, alafu chuma nimetoa siko hapo tayari nimepea. Wakati ulipiga simu chuma iko kwa parking tayari, gari ilitoa chuma tayari zimetolewa siko kwa gari, kwa lori. Ulipe ile kitu haujafanya nini? Haujaona. Nikamwambia kama nilikuja, nikamwambia, nikasikia toka. Nikasikia toka, maana nilikuwa nimeenda nimekaa kwa gari. Mguu mmoja iko nimekalia gari, lakini mguu mmoja iko ndani, ingine iko nje. Nimekaa style, wacha maneno wewe. Na niko tayari kile kitatokea, na nilikuwa nimejikubali. Sitakubali hata kama watatoa chuma bunduki, nilikuwa nimejikubali, sitaitikia. Afadhali nife na hizo pesa za kanisa. Na Mungu angelikubali nife. Bwana apewe sifa. Nikashuka, niliposhuka nikaenda nikakuta yule mwenye nilikuwa nimeongea naye amejua mimi ni soja. Nikamuuliza, ni biashara gani mmetuleta hapa? Mnasema tuwapee pesa, mnataka tulipie nini? Akasema hapana, kuendangi hivyo, wacha niende niongee na wao. Akarudi kwa gari. Aliporudi kwa gari, Mwania akashuka. Nikaona Mwania ameshuka. Wakasema sawa basi, wacha mtufuate nyuma. Wakati gari hiyo ilianza kwenda, akapigia Mwania simu akamwambia, nyinyi mmeonekana ni werevu sana. Hiyo biashara imeisha. Hatufanyi na hiyo biashara tena. Jina la Yesu liabudiwe. Na tukaondoka tukaokoka. Mungu atakuokoa hata ukiwa kwa shimo. Mungu atakuokoa hata kama uko kwa shimo. Jina la Yesu liabudiwe. Nilikuwa ninalala ninaamuka, nusu saa nalala naamuka. Nikaulizwa na mke wangu, je, ni nini naendelea? Wewe ni mgonjwa? Mimi si mgonjwa. Haleluya. Safari ya kesho siielewi. Uliza jirani, wewe safari yako unaielewa? Jina la Yesu.